Katika jina la Unastahili Mungu wetu.
Asante Yesu Kristo. Asante Elishadai.
Asante Mungu kwa neema yako.
Yesu. Nyosha mikono juu namna hii. Nyosha mikono juu namna hii.
Asante Jehova.
Mungu ameweza kutuchukua tokea Januari mpaka Disemba. Ameweza kukuchukua tokea Januari mpaka Disemba. Kuna jambo ambalo anaweza kama likusudia juu yako kwenye msimu. Sema asante Bwana Yesu kwa ajili ya tarehe ya leo. Sema ee Bwana Yesu, umenichukua tokea Januari, Februari, Machi, Aprili, Mei, Juni, Julai, Agosti, Septemba, Oktoba, Novemba. Sema hata Disemba leo. Ee Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya neema yako. Sema ee Bwana Yesu, umenisaidia nilipokuwa kazini, nilipokuwa kwenye biashara, umesaidia familia yangu, umesaidia uchumi wangu. Sema jioni ya leo, Baba, ninakushukuru kwa ajili ya wema wako. Sema kwa jina la Yesu, haujaruhusu adui akakamata hatua zangu, wala hujaruhusu adui akajitwalia ule utukufu. Sema ee Bwana Yesu, haujaruhusu adui akabeba utukufu. Ee Bwana Yesu, ninakushukuru. Naam, hata nilipopita katikati ya bonde la uvuli wa mauti, ee Bwana Yesu, ulikuwa gongo langu, ulikuwa msaada wangu, ulikuwa tumaini langu. Nami jioni ya leo nimekuja madhabahuni, nimekuja weponi, nimekuja kwako na moyo wa shukrani, moyo wa ibada, ibada ya shukrani. Sema ee Bwana Yesu, ninasema asante kwa ajili yangu, kwa ajili ya uzao wangu, kwa ajili ya familia yangu, kwa ajili ya watoto wangu. Sema asante Bwana Yesu, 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 asante Bwana Yesu. Hebu fungua kinywa chako, enenda mbele za Bwana. Rikashetaradabaanti rikosetaraantarabalia zikantorabaanterebia shela satara mantarabaya. Mwambie Baba asante. Ndio, shukuru tu, shukuru tu, shukuru tu. Kuna malango yanafunguka unapopeleka ibada ya shukrani. Kuna malango yanakuwa wazi unapomwambia Mungu ninakushukuru, nimekuona nilipopanda ile gari ambayo wengine walipata ajali kwenye barabara ile ile, lakini mimi nilipita salama. Nimekuona Bwana ulinisaidia. Rekeshetaradaba sheradabakataradabashike repekosatarakatayaba sheladabakantarabakoria shelatalasekantaraba. Fungua kinywa chako, nena tu, nena tu, nena tu, nena tu. Mshukuru Bwana kwa ajili ya kazi yako, kwa ajili ya familia yako. Mwambie Baba, nimekuona ukinisaidia, nimekuona ukinipigania, nimekuona ukitembea na mimi, nimekuona ukinishindia, nimekuona ukiniongoza, nimekuona ukinipigania. Kabla mwaka hujaisha, Baba, tumekuja na ibada ya shukrani. Kabla mwaka hujaisha, tumekuja mbele zako, tunasema asante. Repeko shakatakato repekoria bashanda ripokoria basaka yandaraba koria mashanda ripokoria basaka. Tumeiona hiyo neema, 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 tumeiona hiyo neema ikitembea na sisi, ikituongoza, ikitupigania. Tumeona hiyo neema ambayo ilikamata hatua zetu. Haujaruhusu adui akajitwalia utukufu, haujaruhusu shetani akajitwalia utukufu, haujaruhusu shetani akajitwalia utukufu, haujaruhusu e Bwana, haujaruhusu watesi wakaona machozi yetu, haujaruhusu e Bwana, haujaruhusu mauti zikaingia kwenye nyumba zetu, haujaruhusu mabaya Itaingia kwetu. Rapakashatakatapo rikashantarapakoriamando indarapakoriabashaka, katika jina la kwako Yesu. Nyosha mikono juu namna, nyosha mikono juu namna hii. Sema asante Bwana Yesu kwa ajili ya neema yako. Sema ee Bwana Yesu, ni neema yako imenibeba mpaka siku ya leo. Sema ile neema iliyonibeba, sema haitaacha kunibeba. Sema kwa jina la Yesu. Sema ee Bwana Yesu, ile neema iliyonibeba tokea Januari, sema itanibeba hadi mwakani. Sema kwa jina la Yesu. Sijaona washindi hapa. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Pigie Bwana Yesu makofi kama unaamini. Kama unaamini kuna neema ilikubeba, mpe Bwana Yesu makofi ya utukufu. Mwazimishe Bwana kwa makofi yako. Kama unaamini kuna neema ilikubeba, mpe Bwana Yesu. Sema asante Bwana Yesu kwa ajili ya tarehe ya leo. Sema ee Bwana Yesu, umenichukua tokea Januari, Februari, Machi, Aprili, Mei, Juni, Julai, Agosti, Septemba, Oktoba, Novemba, sema hata Disemba leo. Ee Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya neema yako. Sema ee Bwana Yesu, umenisaidia nilipokuwa kazini, nilipokuwa kwenye biashara, umesaidia familia yangu, umesaidia uchumi wangu. Sema jioni ya leo, Baba, ninakushukuru kwa ajili ya wema wako. Sema kwa jina la Yesu, haujaruhusu adui akakamata hatua zangu, wala hujaruhusu adui akajitwalia ule utukufu. Sema ee Bwana Yesu, haujaruhusu adui akabeba utukufu. Ee Bwana Yesu, ninakushukuru. Naam, hata nilipopita katikati ya bonde la uvuli wa mauti, ee Bwana Yesu, ulikuwa gongo langu, ulikuwa msaada wangu, ulikuwa tumaini langu. Nami jioni ya leo nimekuja madhabahuni, nimekuja weponi, nimekuja kwako na moyo wa shukrani, moyo wa ibada, ibada ya shukrani. Sema ee Bwana Yesu, ninasema asante kwa ajili yangu, kwa ajili ya uzao wangu, kwa ajili ya familia yangu, kwa ajili ya watoto wangu. Sema asante Bwana Yesu, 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 asante Bwana Yesu. Hebu fungua kinywa chako, enena mbele za Bwana. Rikashetaradabaanti rikosetaraantarabalia zikantorabaanterebia shela satara mantarabaya. Mwambie Baba asante. Ndio, shukuru tu, shukuru tu, shukuru tu. Kuna malango yanafunguka unapopeleka ibada ya shukrani. Kuna malango yanakuwa wazi unapomwambia Mungu ninakushukuru, nimekuona nilipopanda ile gari ambayo wengine walipata ajali kwenye barabara ile ile, lakini mimi nilipita salama. Nimekuona Bwana ulinisaidia. Rekesetaradaba sheradabakataradabashike repekosatarakatayaba sheladabakantarabakoria shelatala sekantaraba. Fungua kinywa chako, nena tu, nena tu, nena tu, nena tu. Mshukuru Bwana kwa ajili ya kazi yako, kwa ajili ya familia yako. Mwambie Baba, nimekuona ukinisaidia, nimekuona ukinipigania, nimekuona ukitembea na mimi, nimekuona ukinishindia, nimekuona ukiniongoza, nimekuona ukinipigania. Kabla mwaka hujaisha, Baba, tumekuja na ibada ya shukrani. Kabla mwaka hujaisha, tumekuja mbele zako, tunasema asante. Repeko shakatakato repekoria bashanda ripokoria basaka yandaraba koria mashanda ripokoria basaka. Tumeiona hiyo neema, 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 tumeiona hiyo neema ikitembea na sisi, ikituongoza, ikitupigania. Tumeona hiyo neema ambayo ilikamata hatua Zetu. Haujaruhusu adui akajitwalia utukufu, haujaruhusu shetani akajitwalia utukufu, haujaruhusu shetani akajitwalia utukufu, haujaruhusu e Bwana, haujaruhusu watesi wakaona machozi yetu, haujaruhusu e Bwana, haujaruhusu mauti zikaingia kwenye nyumba zetu, haujaruhusu mabaya yakaingia kwetu. Rapakashatakatapo rikashantarapakoriamando indarapakoriabashaka, katika jina la kwako Yesu. Nyosha mikono juu namna, nyosha mikono juu namna hii. Sema asante Bwana Yesu kwa ajili ya neema yako. Sema ee Bwana Yesu, ni neema yako imenibeba mpaka siku ya leo. Sema ile neema iliyonibeba, sema haitaacha kunibeba. Sema kwa jina la Yesu. Sema ee Bwana Yesu, ile neema iliyonibeba tokea Januari, sema itanibeba hadi mwakani. Sema kwa jina la Yesu. Sijaona washindi hapa. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Pigie Bwana Yesu makofi kama unaamini. Kama unaamini kuna neema ilikubeba, mpe Bwana Yesu makofi ya utukufu. Mwazimishe Bwana kwa makofi yako. Kama unaamini kuna neema ilikubeba, mpe Bwana Yesu. Mwambie jirani ni neema tu. Mwambie ni neema tu. Washindi, haleluya. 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 Basi nitumie nafasi hii kumshukuru Mungu aliyetupa kibali kuweko hapa. Mara mwisho nilikuwa hapa mwezi wa 8 na nikawa nina safari kadhaa, nilikuwa na huduma Njombe Cathedral KKT, tukawa tumeenda Kahama pia, lakini pia wiki tuko Dodoma, tuko na semina pale USF chuo kikuu cha Dodoma College Education. Amen. So nimepata neema pia kuja hapa, nimesikia furaha sana. Bwana asifiwe. Ukweli ni kwamba mimi nimetamani tuje, lakini pia tupate muda mzuri wa kuomba. Haleluya. Kwa maana hiyo hata ujumbe wetu umekaa kimaombi. Kristo asifiwe. Ikiwa ni mara ya kwanza unaniona, naitwa Mwalimu Ayubu Mwafyela. Amen. Lakini sija peke yangu, nimekuja na mdogo wangu Mwasomola, punge kanisa mkono. Huyo hapa. Amen. Lakini pia niko na rafiki yangu tulisoma naye miaka ya nyuma, apungia kanisa mkono, Rusi mahali uliko, asante sana. Bwana asifiwe. Asandika kwa haraka haraka somo hili ambalo litatusaidia. Andika mambo ya msingi kuyajua kuhusu msimu mpya. Mambo ya msingi kuyajua kuhusu msimu mpya au majira mapya. Amen. Mambo ya msingi kuyajua kuhusu msimu mpya au majira mapya. Nimeweka ujumbe wa namna hii kwa sababu ninatamani tupate muda mzuri wa kuomba kwa ajili ya majira mapya ambayo yanafunguka mbele yetu. Amen. Mambo ya msingi kuyajua kuhusu msimu mpya au majira mapya. Jambo la kwanza la kulielewa kuhusu majira mapya, kila wakati Mungu anapokupa msimu mpya au anapokupa majira mapya, kuna kitu kipya kimekusudiwa kutokea kwenye maisha yako kwenye hayo majira. Amen. Kila wakati, kila majira, Mungu anapoachilia msimu mpya au majira mapya kwenye maisha yako, kuna jambo jipya linatakiwa kutokea kwenye maisha yako. Andiko la kwanza, andika kitabu cha Maombolezo sura ile ya 3. Maombolezo sura ile ya 3 mstari ule wa 22 na ule mstari wa 23. Maombolezo sura ile ya 3 mstari ule wa 22 na ule mstari wa 23. Anasema kwenye Maombolezo, ni huruma za Bwana kwamba tuangamii, kwa kuwa rehema zake hazikomi. Mstari wa 23 anasema ni mpya kila siku asubuhi. Bi yake anasema uaminifu wako ni mkuu. Amen. Nataka tuangalie ule mstari wa 23. Anasema ni mpya kila siku asubuhi. Kila siku asubuhi. Neno siku limesimama kuashiria majira. Bwana asifiwe. Asa anaposema kwamba ni huruma za Bwana ya kwamba tuangamii, kwa kuwa rehema zake hazikomi. Na hizo rehema za Mungu ni mpya kila siku asubuhi.
Maana nyingine, kila kunapoitwa siku mpya, kila kunapoitwa wiki mpya, kila kunapoitwa mwezi mpya, na kila kunapoitwa mwaka mpya, kuna kitu kipya kinatakiwa kutokea kwenye maisha yako. Ungempigia Bwana Yesu makofi kama unaamini. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ukianza kujua hizi kanuni, ukianza kujua namna hii ya uelewa, utaanza kujua ya kwamba kumbe ninapokuwa kwenye msimu mpya, kwenye majira mapya, kwenye huo msimu mpya kuna kitu special. Sema special. Kuna kitu special ambacho Mungu amekiandaa kwa ajili yako. Na Mungu ambaye tunamzungumza hapa ni Mungu ambaye yeye pia ni mpya kila siku. Huwa ninawaambia watu, miongoni mwa kitu ambacho kina block majibu ya waombaji wengi, waombaji wengi tunatembelea na experience mbele za Mungu ya kwamba nilimuona mwaka jana akinisaidia kwa namna hii, kwa nafikiri na mwaka huu atanisaidia kwa namna hii. Lakini ukweli ni kwamba Mungu wetu ni mpya kila kunapoitwa asubuhi. Kwa maana nyingine, kila kunapoitwa siku mpya, kuna namna mpya ya kukusaidia ameiandaa. Bwana asifiwe. Kila kunapoitwa wiki mpya, kuna namna mpya ya kukupigania ameiandaa. Na kila kunapoitwa mwezi mpya, kuna namna mpya ameiandaa kwa ajili yako. Vivyo hivyo, na kila kunapoitwa mwaka mpya, kuna neema kubwa ameandaa kwa ajili yako. Washindi haleluya. Washindi haleluya. Washindi haleluya. Kwa hiyo usije ukafika mahali ukachoka, ukasema 2025 umekuwa ni mwaka maumivu sana kwenye maisha yangu, umekuwa ni mwaka wa kukosa, umekuwa ni mwaka wa kulia. As long as Mungu anakupa msimu mpya, maanake kuna kitu kipya kitatokea kwako chema, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Washindi haleluya. Maana nyingine ni kusema kama Mungu atampa mtu neema ya kuendelea kuishi, huyo mtu hayuko kwa bahati mbaya. Kama Mungu atampa mtu neema ya kuendelea kuwa na miaka mpya kila wakati, kila majira unaingia mwaka mpya, mwaka mpya, manake bado kuna kitu anakitafuta kwenye maisha yako hakijatokea. Mimi natamani Mungu akupe neema alichoandaa kwa ajili yako kwenye msimu mpya, acha kitokee katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Washindi haleluya. Washindi haleluya. Washindi haleluya. Tikisa jirani, mwambie jirani, msimu mpya una kitu kipya. Washindi haleluya. Sasa angalia, lengo kubwa la kukufundisha hapa, nataka uelewe ya kwamba kuna jambo Mungu anataka litokee kwenye maisha yako, kwenye majira mapya ambayo tunaingia. Haleluya. Kuna watu ambao majira mapya kwao yamebeba kazi kwa ajili yao. Kuna watu majira mapya haya yamebeba ndoa kwa ajili yao. Kuna watu majira mapya kwao yamebeba kuongezeka kwenye kazi zao. Kwa majira mapya wanapoingia, majira yamebeba neema. Washindi haleluya. Ndio maana Mungu huwa anatumia silaha ya muda kwa ajili ya kushughulika na vita za watesi kwenye maisha yetu. Uko na mimi ningepigia Bwana Yesu makofi mengi mengi. Sema silaha ya muda. Mungu anazo silaha nyingi, lakini silaha moja wapo ambayo nimeona Mungu anaitumia sana hata kwenye Biblia, huwa anatumia silaha ya wakati, silaha ya muda, silaha ya majira. Mungu ana uwezo wa kusemesha muda na muda ukatapika kitu kwenye maisha ya mtu. Mungu ana uwezo wa kusemesha wakati na wakati ukatapika kitu kwenye maisha ya mtu. Maandiko yanasema ya kwamba wana wa Israeli walikaa Misri miaka 400. Msa miaka 400. It was a promise, si ni kweli? Ilikuwa ni ahadi pia. Abraham aliambiwa ya kwamba kizazi kitakachotoka kwenye kiuno chako kitaenda utumwani vizazi vinne, miaka 400. Maandiko yanasema ulipofika ule wakati, wakati ulipofika hawakuwa watumwa tena. Wakati ulipofika hawakubaki tena chini ya mikono ya Farao. Japokuwa Farao amewakamata, lakini Farao hakuweza kushindana na muda. Nataka nikutie moyo wapendwa, wako watu ambao watakuzuia kama Farao, lakini hakuna mwenye uwezo wa kuzuia muda wako ukifika, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mungu ana tabia ya kutumia silaha ya muda kushughulika na kazi za adui kwenye maisha yetu. Ungepiga makofi kwa Yesu kama unaamini.
Washindi, haleluya. Ukianza kujua namna hii, utaanza kutembea kifua mbele ukiamini ya kwamba wakati wangu unakuja. Washindi, haleluya. Na wakati wa Bwana ni upepo mkali, hakuna mwenye uwezo wa kuzuia kwa mkono wake, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Nyosha mkono juu namna hii, sema wakati wangu unakuja. Sema wakati wangu unakuja. Sema wakati wangu unakuja. Washindi, haleluya. Kimbia haraka haraka kwenye kitabu kile cha Mhubiri sura ya 3 nakufundisha, alafu tuombe hapa. Nataka watu waombe leo, wamwambie Bwana juu ya vitu ambavyo wanatamani vitokee kwenye wakati walionao. Kile kitabu cha Mhubiri sura ile ya 3. Nitaomba ufungue na wewe tusome kwa sauti, kwa sababu ni msingi mkubwa sana wa fundisho langu ambao unatoka kwenye hicho kitabu cha Mhubiri sura ile ya 3. Mhubiri sura ile ya 3. Mhubiri sura ile ya 3 kwanza ule mstari wa kwanza. Najua wengi wenu mnajua hilo andiko. Mhubiri sura ile ya 3 kwanza ule mstari wa kwanza. Mhubiri 3 kwanza mstari ule wa kwanza mpaka ule mstari wa 8. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Aya, tusome kwa sauti, tuanze mstari ule wa kwanza kwa sauti. Kuna mahali nitakustopisha. 1, 2, 3. Anasema kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa, wakati wa kuua na wakati wa kupooza, wakati wa kubomoa na wakati wa kujenga, wakati wa kulia na wakati wa kucheka. Bwana Yesu asifiwe. Ungecheka basi kama unaamini kuna wakati wa kucheka. Bwana asifiwe. Au uamini kwamba Mungu ana uwezo wa kukupa kicheko kwenye maisha yako. Kristo asifiwe. Maandiko yanasema wakati ambao mtumishi wa Mungu amelia sana Sara, Mungu aliingia kwenye malango yake akampa kicheko. Haleluya. Kumbe kuna wakati wa kucheka. Bwana asifiwe. Waga tulie wakati wote, tutalia lakini kuna siku tutacheka. Kwa kama kuna mtu unafunga mwaka unalia, jikumbushe ya kwamba sitalia milele, kuna siku nitacheka kwa jina la Yesu. Washindi, haleluya. Twende mstari ule wa 5, anasema wakati wa kutupa mawe na wakati wa kukusanya mawe, wakati wa kukumbatia na wakati wa kutokumbatia, wakati wa kutafuta na wakati wa kupoteza, wakati wa kunyamaza na wakati wa kunena. Mstari wa mwisho anasema wakati wa kupenda na wakati wa kuchukia, wakati wa vita na wakati wa amani. Haleluya. Sasa angalia, tokea mstari wa kwanza unalo lake utaanza kuelewa ya kwamba kumbe hata Mungu akinipa siku mpya tu, kwenye hiyo siku mpya ninapoianza asubuhi, kuna tukio la baraka ambalo natakiwa kulipokea kwenye hiyo siku. Ndio maana watu wajanja wote hawaanzagi siku mpya bila maombi, hawaanzagi wiki mpya bila maombi, hawaanzagi mwezi mpya bila maombi, hawaanzagi mwaka mpya bila maombi, kwa sababu wanajua siku mpya, mwezi mpya, mwaka mpya una tukio ndipo ndani yake natakiwa kutokea kwenye maisha yangu. Washindi, haleluya. Bwana asifiwe. Kama jirani mtikisa, mwambie jirani, mwambie jirani wakati, mwambie majira na muda vimebeba baraka yako. Washindi, haleluya. Bwana asifiwe. Sasa sikiliza nikufundishe hapa. Basi muamini au mwombaji anaweza akayafunga malango ya matukio mabaya kupitia wakati. Narudia tena, kuna aina ya matukio mabaya huwa yanatokea kwenye wakati fulani. Ukianza kujua kwamba kuna matukio mabaya yanaweza katokea kwenye wakati fulani, kwa mfano wakati wa majira ya mwisho wa mwaka huwa ni wakati ambao mabaya yanaongezeka, misiba inaongezeka, mauti zinaongezeka, si ni kweli? Unaanza kuona mwisho wa mwaka ajali zinafanyaje? Zinaongezeka. Okay, kama muombaji anaweza akatumia silaha ya kusemesha wakati na kuambia wakati, wakati kwenye mwisho wa mwaka sitazika, sitapata msiba kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Haleluya. Una uwezo wa kusemesha muda na muda ukarespond kwenye kitu ambacho unasemesha. Unaweza kuambia muda ya kwamba ninatangaza muda wangu wa 2026 sio muda ambao nitakuwa kawaida tena. Ninakusemesha mwakani, mimi sio mtu wa kawaida kwa jina la Yesu. Muda unapofika unarespond kwenye kile kitu ambacho unasemesha. Washindi, haleluya. Sasa hii ni kanuni ninayokufundisha ambayo wachawi wanaitumia.
Wachawi wanaporoga watu, wanapotesa watu, wanatesa watu pia kwa muda. Ndio maana kuna watu ambao changamoto zao zinatokea kwenye muda fulani. Unasikia mtu anasema ikifika saa 9 usiku ndio kichwa kinaniuma, sina usingizi. Mwingine anakuambia ikifika saa 2 tumbo linaniuma. Maanake mtu huyu amemloga kwenye wakati, akifunga wakati ameishapona. Haleluya. Okay, hujaisikia unaambiwa kwamba mtu ni kichaa, lakini kichaa chake ni kwenye mwandamo wa nini? Wa mwezi. Manake mateso alionayo ameteswa ndani ya wakati, akishughulika na wakati ameshashinda vita. Washindi, haleluya. Nyosha mkono heshima na hii kama unaamini. Hebu sema kwa jina la Yesu Kristo. Sema kwa jina la Yesu Kristo. Sema kwa jina la Yesu Kristo. Sema jioni ya leo. Sema kila mabaya yaliyoandaliwa, sema kwenye msimu ujao, sema leo ninauweza wakati kabla ya wakati, sema ninayafunga kwa jina la Yesu. Haleluya. Sikia nikufundishe kitu hiki mpendwa. Adui afanyagi vitu ghafla. Adui anafanya vitu akiwa programmed. Anafanya vitu vyake akiwa ameandaa mkakati. Haleluya. Maandiko yanasema hata mateso akina Esther, kuna watu walikaa wakaweka na ramani, wakaweka na tarehe, wakaweka na wakati. Unakumbuka kikao cha kuuawa kwa Wayahudi kilikaliwa tarehe 12 ya mwezi wa kwanza, na wakakusudia kuwaua Wayahudi wote tarehe 13 ya mwezi wa 12. Kwa walikaa kwenye majira, wakakaa kikao mwezi wa kwanza, alafu wakasema tutaua mwezi wa 12. Maana yake ni kusema kuna wakati ambao kuna mabaya ambayo yanaandaliwa kwenye ulimwengu wa giza, yanakusudiwa strategically ya kwamba fulani lazima afukuzwe kazi, lakini kazi yake inakuwa ni ramani inaandaliwa ya kwamba ikifika tarehe fulani, siku fulani, litatokea tukio fulani. Washindi, haleluya. Nyosha mkono juu namna hii kama unaamini. Hebu sema kwa jina la Yesu, tukio lolote baya, sema kwenye mwaka ujao, sema ninalifunga leo kwa jina la Yesu. Nione washindi mkimpigia Bwana Yesu makofi kama unaamini. Nione washindi mkimpigia Bwana Yesu makofi kama unaamini. Washindi, haleluya. Washindi, haleluya. Washindi, haleluya. Washindi, haleluya. Ni maombi yangu kwa Bwana, kama kuna kalenda ubaya kwenye mwaka ujao haitakupata kwa jina la Mwana Kondoo Yesu Kristo aliye hai. Kama kuna kalenda ya ajali kwenye mwaka ujao haitakupata kwa jina la Yesu. Nasema kama kuna kalenda ya magonjwa kwenye mwaka ujao haitakupata kwa jina la Yesu. Sijaona washindi. Kama kuna kalenda ya msiba kwenye mwaka ujao haitakupata kwa jina la Yesu. Haleluya. Kama kuna mahali kuna ajenda inaandaliwa, wanasema ukoo akina Mwafilombe, msema Mwafilombe, lazima watazika mwezi wa 3, watazikwa wao kwa jina la Yesu. Nyosha mkono juu, sema mimi sitazika mtu mwakani. Jamani, si napenda kuishi. Bwana asifiwe. Washindi, haleluya. Washindi, haleluya. Washindi, haleluya. Washindi, haleluya. Washindi, haleluya. Andika jambo la pili tumalize tuingie kwenye maombi. Jambo la pili la muhimu kulijua, nimeandika hapa. Jifunze kuitumia damu ya Yesu kama ufunguo unapokuwa msimu mpya. Amen. Amen. Tunaposema tunaingia msimu mpya, tunaingiaje msimu mpya, majira mapya? Wakati nasoma Biblia, andika kitabu cha Kutoka sura ya 12 kuanzia mstari wa 20 na kuendelea. Utakuta pale kwamba wakati Mungu anataka kuwaondoa wana wa Israeli kutoka Misri kuwapeleka nchi ya ahadi, yani Kanaani, Mungu alitumia kanuni. Kanuni aliyoitumia, alitumia kanuni ya kumwaga damu. Alimwaga nini? Damu. Na alimpa maelekezo Musa na Harun, akamwambia nenda ukawaambie wana wa Israeli wote walioko Goshen wahakikishe kila mmoja anachinja mnyama, na ile damu ya mnyama inayomwagika apake kwenye miimo ya nyumba yake. Bwana asifiwe. Na akamwambia hivi, malaika yule ambaye atapita wa kuteketeza, atakapokuwa anapita kwenye hizo nyumba za Misri, akipita kwenye nyumba yenye damu, yenye damu, yenye damu, yenye damu, watakuwa salama.
Na akipita nyumba ya ambao hawana damu, kwa maana nyingine wa Misri wataangamia. Mzaliwa wa kwanza wa hiyo nyumba atakufa, na watoto kama ni mtoto atakufa, kama ni ng'ombe atakufa. Mzaliwa wangapi? Wa kwanza. Na ndio pigo la 10 ambao Mungu alimpiga Farao, na kwa hilo pigo Farao aliachia. Bwana asifiwe. Sikiza kwa makini. Mungu anatumia hii kanuni pia ya kutumia silaha ya damu kuwaingiza watu kwenye msimu mpya. Ndio maana alipoliona kanisa ya kwamba kanisa limepotea, watu wamepotea, alilazimika kumwaga damu ya mwanae pekee Yesu Kristo ili upokee msimu mpya kwa mwanadamu. Washindi haleluya. Nini maana yake? Na kufundisha iko namna hii. Unapoingia msimu mpya, jifunze kuitumia damu ya Yesu kama ufunguo wa kufungua malango yako kwenye huo msimu mpya. Washindi haleluya. Kwa maana nyingine, kuna mahali ambako kuna mlango wa baraka unatakiwa kufunguka kwako. Utafungukaje? Peleka damu ya Yesu. Washindi haleluya. Sema damu ya Yesu. Sema damu ya Yesu. Nyosha mkono juu namna hii. Sema ninaituma damu ya Yesu mpaka mwakani. Sema kabla sijaingia ninaituma damu ya Yesu kwa njia ya maombi. Washindi haleluya. Washindi haleluya. Washindi haleluya. Niseme nisiseme? Ninakufundisha kitu ambacho utaelewa leo. Maombi, sema maombi ndio kitu pekee ambacho unaweza ukakituma mwakani na ukakikuta kimetangulia mwakani kabla hujaingia mwakani. Sio kama kuna watu wanaelewa hapa. Bwana asifiwe. Unaweza kaituma hela yako mwakani na usiikute, shauri yako. Lakini unaweza kutuma nini? Maombi. Maombi ndio kitu pekee ambacho unaweza kutuma kwa kutumia damu ya Yesu. Ukasema kabla sijaingia 2026 ninaituma damu ya Yesu kwenye malango yangu. Kila ofisi nitakayoingia damu ya Yesu tangulia. Kabla sijakanyaga, Yesu kanyage kwanza. Kila mahali ambako nitaingia, kabla sijaingia, Yesu ingia kwanza. Hata mitego iliyotegwa itateguka kabla hujaingia, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Washindi haleluya. Ndio maana kufundisha, itumie damu ya Yesu itangulie mbele yako kabla hujaingia. Yesu ameingia. Tikisa jirani, jirani, mwambie jirani, peleka damu ya Yesu kabla hujaingia, Yesu aingie kwanza. Kama unaamini punga mkono juu namna hii. Pigia Bwana Yesu makofi mengi mengi. Washindi haleluya. Washindi haleluya. Nilipoanza kujua hizi kanuni nikaanza kuelewa, okay, kumbe naweza nikasema hivi, kwa damu ya Yesu mwakani kama nitafanya interview, kabla sijaingia kwenye ofisi ya interview yoyote, Bwana Yesu damu yako itangulie. Haleluya. Kwa maana nyingine, damu ya Yesu na sifa, sifa mojawapo, damu ya Yesu inanena mema, maana yake itakuletea mema kwenye malango yako. Pigie Bwana Yesu makofi kama unaamini. Haleluya. Sasa mimi nakutia moyo hapa ili uache kulia. Bwana asifiwe. Mwambie jirani acha kulia. Na tushasema masuala ya kulia tunawaachia kabila hili moja tu. Kuna watu wanaliaga bila sababu, wao ni wenye kiusa, wanaliaga tu yani niliwaambia siku moja hapa Jumapili, Mnyakyusa anatoka nyumbani anaimba tenzi mbele nina vizuri kabisa, ila akifika nyumba ya tatu kabla ya msiba anakiwasha. Mwambie jirani mwakani hautalia. Mwambie masuala ya kulia achie Mnyakyusa. Baba mchungaji anakiwasha. Yaani nyumba tatu kabla ya nini? Utasikia sia, unakuwa na kakibwagizo fulani kanakolezewa sia. Akifika pale analia, ndo anaanza kuuliza mweshwani afire. Ndo anamwambia kwamba andende kise andebwise afire. Sasa akijua kwamba andebwise ndio afire, anakewa chai hamna, anasema asante tulimpenda, lakini kwa kweli Mungu kampenda zaidi, anapita hivi. Nyosha mkono juu namna hii, sema kwa jina la Yesu Kristo, sema jioni ya leo, sema ninaituma damu ya Yesu, sema mpaka mwakani, sema kwa jina la Yesu, kabla sijaingia, sema damu ya Yesu ingia kwanza, sema kwa jina la Yesu, sema ninakataa hivyo vilio, sema ninakataa hiyo misiba, sema kwa jina la Yesu, sema sitalia tena, sema sitalia tena, Hautalia tena kwa jina la Yesu. Washindi, haleluya. Jifute machozi namna hii. Sema sitalia tena kwa jina la Yesu. Sema sitalia tena kwa jina la Yesu. Ninaongea na mshindi mmoja hapa, sikiliza. Wakati mwingine usikubali watesi waone machozi yako. Chozi lako lina thamani. Usikubali watesi waone kilio chako. Na mimi ninakutangazia leo, watesi hawataona kilio chako kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Unataka kujua mahali pekee pa kumwaga chozi lako ni madhabahuni kama Ana. Ana kumwangalia Penina wakati anamtendea mabaya, hakulia mbele ya Penina, bali Ana alienda Shilo kila siku, chozi lake alimwaga madhabahuni. Haleluya! Mwambie jirani usilie tena. Namaliza tuombe. Wewe endelea kulia mbele ya adui. Unapolia mbele yao wanacheka sana, wanafurahi sana. Mimi ninawafundishaga watu, yani wakati mwingine hata kama unapita mahali pakame, yani kunja sura namna yuko kuru. Bwana asifiwe. Na wakikuuliza unaendeleaje, waambie maisha ni mazuri kabisa. Haleluya. Unaendaje kazini? Yani kazi ni nzuri. Unaendelea kwenye biashara, yani kwa kweli Mungu ni mzuri. Ndoa yako inaendeleaje? Simami saa hizi ndoa ndio iko moto moto, maisha ndio yanaendelea. Haleluya. Usikubali kulia mbele ya adui. Kwa maana nyingine, usimpe shetani utukufu. Haleluya. Hata kama utapita mahali pakame, utukufu ni wa Bwana kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Piga makofi kwa Yesu kama unaamini. Simama kwa miguu yako. Yesu Lord. Inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Nena mema. Makadabas. Yes, Lord. Mema. Anena mema. Makadabasi. Inatu eshaladabadaba. Inatu.
Unayeweza.
Yes, Lord.
Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Wewe ni Mungu.
Ukisikia kwanza kuomba, anza kuomba. Ukisikia kwanza kuomba, anza kuomba. Jiachie tu kwa Bwana. Aweza pakadabasikarabadabo.
Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza.
Nabasikarabakatarabasi. Masikarabashataraba.
Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Wewe ni Mungu. Mimi nipungue,
Mimi nipungue, wewe uongezeke.
mimi nipungue.
Yes. Yes, Lord. Hebu mpigie Bwana Yesu makofi. Ongeza makofi kwa Yesu. Mpe Bwana Yesu makofi ya utukufu. Bwana asifiwe.